Upande wa riwaya, utanzu wa riwaya, walioteuliwa kuingia katika orodha fupi hii ni Halfani Sudi kwa mswada wake ambao wameuita Kirusi Kipya. Halfani Sudi kwa mswada wake ambao unaitwa Kirusi Kipya. Mwingine ni Lucas Lubango kwa mswada wake unaoitwa Bweni la Wasichana, na mswada wa tatu katika utanzu wa riwaya ni wa mwandishi Hafidh Athumani, mswada wake unaoitwa Kanzu ya Ukubwa. Miswada hii ndio iliyoteuliwa katika utanzu wa riwaya. Katika utanzu wa ushairi, kama nilivyosema, kuna miswada mitatu vile vile, na mwandishi mmojawapo walioteuliwa mswada wake katika utanzu huu ni Mohamed Omar Juma kwa mswada wake wa mashairi ambao unaitwa Chemchemi Jangwani. Bwana Mohamed Omar Juma kwa mswada wake unaoitwa Chemchemi Jangwani. Mwingine ni Mohamed Msusa kwa mswada wake wa diwani yake ya mashairi ambao unaitwa Malenga wa Masasi. Mohamed Msusa kwa mswada wake unaoitwa Malenga wa Masasi. Na watatu katika utanzu huu wa ushairi aliyoteuliwa ni Mfaume Hamisi Mfaume
Hiyo ni Wakenya.
kwa mswada wake unaoitwa Sinae Baba. Mfaume Hamisi Mfaume kwa mswada wake unaitwa Sinae Baba. Na kama nilivyosema, upande wa tamthilia tumepatikana mswada mmoja tu, na ambao mwandishi wake ni Mbwana Kidato, na ameita tamthilia yake hii Sina Ubi. Bwana Mbwana Kidato na mswada wake ni Sina Ubi. Sasa
Sisi ni washindi kwa kushiriki.
kwa niaba ya bodi ya wadhamini ya Mabati Cornell na kwa niaba ya wafadhili wa tuzo hii Mabati Rolling Mills, Chuo Kikuu cha Cornell na Wakfu wa Ngugi wa Thiong'o, tunawapongeza waandishi wote hawa saba waliofaulu kuingia katika orodha hii fupi.